Mungu kwa sababu mwisho wa siku kuna msosi. Na sisi walimu huwa tunaangalia maandiko katika namna ambayo ni ya kipekee sana. Naweza nikakwambia, na leo ukinisikiliza vizuri, hasa wale wahusika ambao wako serious na kazi ya Mungu, mtanisikia nikisema kanisa la kwanza lilikuwa kwa sababu walikuwa na msosi mara kwa mara. Hamjua kitu, unajua nyinyi mnaipelekega kiroho sana. Unajua Mungu anafanya kazi katika ulimwengu huu huu wa kwetu huu huu. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa tarehe 1, ikawa tarehe 30, ikawa Jumatatu, ikawa Jumapili. Mungu anafanya kazi katika hiyo dunia. Sasa sisi tunampelekaga, tunamuingiza ambako, yaani tunampeleka kwenye chemba ambazo yeye ni mwenyeji tayari. Wakati yeye anataka kuja huku kwetu afanye kazi. Sisi tunamsokomeza huko, anatushangaa sana. Sasa mnanipeleka wapi? Haleluya. Haleluya. Na ndio maana watu wengi sana wanamkosa Mungu katika maisha yao kwa sababu wanadhani Mungu amebaki wa kiroho. Hapana, Mungu huyu ambaye ni roho ameshuka kuja hapa kwako wewe katika mwili wako. Anataka atende kazi katika ulimwengu huu wa kwako. Tukielewa hivyo tupate shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wangu leo, kama unaandika, kichwa cha ujumbe wangu ni hivi: shahidi. Neno moja tu. Shahidi. Shahidi. Nitazungumza habari ya za kwa nini kanisa sasa hivi halikui kwa kasi kama ambavyo aliyelianzisha aliliacha likikua kwa kasi. Kwa nini sasa hivi kanisa halikui kwa kasi? Kwa idadi na kwa ufahamu. Aliyelianzisha kanisa ambalo tunaliita kanisa la kwanza, tulitakiwa tuliite kanisa la mwanzo, maana kanisa hilo hilo aliloanzisha Yesu ndio hili linaendelea. Aliyelianzisha hili kanisa alielekeza vitu gani, na wale walioanza kanisa walimwelewaje, na mafundisho yake wakayaweka kazini. Kanisa lilikuwa linakuwa kwa kasi sana. Halafu kikatokea kitu. Leo tutaangalia mpaka takwimu hapa. Tutaangalia takwimu. Kumetokea nini? Mojawapo ni hiyo ambayo nimejaribu kukwambia, mapokeo, mafundisho ni kitu cha hatari sana yakikosewa. Na katika maisha yako chunga sana maneno na maana zake. Unaposikiliza mafundisho au unaposikiliza mtu anaongea, chunga sana maneno na maana zake. Watu wengi wana shida kwa sababu hawazingatii maneno na maana zake halisi. Kwa mfano, mtu akisikia uchumi, hafuatilii uchumi maana yake ni nini. Anadhani uchumi ni masuala ya serikali huko. Kumbe uchumi unaanzia kwako hapo hapo ulipo. Hujawahi kufuatilia. Wewe mwenyewe unaishi uchumi kila siku. Hapo ulipokaa unawaza kutoka pale kwenda nyumbani, unaanza kupiga uchumi kwenye kichwa chako. Uchumi unaniruhusu kwenda kwa daladala au kwa bodaboda au nitakodi ya kwangu. Uchumi. Haleluya. Mwambie jirani yako, maana za maneno zingatia. Haleluya. Sasa hivyo hivyo watu wakisoma Biblia huwa maana za maneno hawazifuatilii. Sisi baadhi yetu kwa huduma aliyotuitia Mungu tunafuatilia kila neno na maana yake. Leo nataka tuangalie baadhi ya maneno, na leo tunataka tuangalie neno shahidi. Biblia inatufundisha kwamba Yesu katika maelekezo yake ya mwisho anawaambia wanafunzi wake, msitoke Jerusalem. Kuna mambo mengi sana nimewatuma, nimewafundisha kwa hii miaka mitatu. Anawaambia wale 12. Nimewaambia siku zote Yesu alishughulika na watu 12 tu katika huduma yake kwa miaka mitatu. Na kulikuwa na sababu.
Inawezekana mtumishi wa Mungu Shirima amehangaika na watu wachache tu katika miaka 3 ya huduma yake leo. Kuanzia leo tunapiga ufunguo, hili kanisa liwe na watu hao. Ukichelewa kiti chako kitaondoka. Kwa sababu leo tunapiga ufunguo, tunaanza kanisa inakwenda kukua. Haleluya, haleluya. Yesu si yeye yule jana na leo. Yesu akasema msiondoke Yerusalemu, subirini ile ahadi ambayo mlinisikia ninanena kwa habari yake, maana atawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa subiri. Wakati anawaambia hivyo, tutasoma maandiko sasa hivi, mimi nakupa utangulizi. Wakati anawaambia hivyo, alikuwa anawaambia jina lao walikuwa wanaitwa mitume 12. Walikuwa wanaitwa mitume. Hili neno halitumiki sana sasa hivi, linaonekana la kidini dini, lakini lilikuwa neno la kawaida tu kile kipindi. Mtume ni mtu anayepewa ujumbe kupeleka kutoka kwa mtumaji kwenda kwa mtumiwa. Mtume ni messenger, anapewa ujumbe kutoka sehemu moja kuupeleka sehemu nyingine, hivyo tu, hakuna ukiroho pale. Ni neno tu. Leo ukisikia mtu anaitwa mtume unaogopa. Anachokuambia tu kwamba mimi nina kitu nimepewa, nina ujumbe nimepewa, au nina mzigo nimepewa, niutoe sehemu moja nikaupeleke sehemu nyingine. Katika nyakati za zamani mitume wote walibeba maneno. Ilibidi unamwita mtu, unamsemesha, nenda toka hapa, nenda sehemu nyingine, kaseme kama ifuatavyo, kaseme 1 2 3, hivyo unamwelekeza, alafu unamwambia hebu rudia usije ukakosea. Anarudia. Sikusema hivyo, unasema tena, halafu anatembea, anasafiri, hata kama ni siku 2 3, kama ni wiki, anaenda ule ujumbe anautafakari asije akakosea. Akifika, anafika, anamkalisha yule mtu ambaye kwake ameagizwa, anaanza kurudia maneno aliyoambiwa neno kwa neno na aliyemtuma. Mitume wazuri walikuwa ni wale ambao ujumbe unafika kama alivyokusudia yeye aliyeusema. Sema mitume ni mtu aliyeagizwa. Sasa mtume anaweza kuwa ni mtu ambaye naweza nikamwita mtu hapa sasa hivi, nikamwita mtu miongoni mwenu, nikachukua nikaandika ujumbe hapa, halafu nikaweka kwenye bahasha, nikamwambia chukua ujumbe mpe Pastor Shirima pale. Kitendo cha yeye kuchukua ile bahasha na ule ujumbe ndani yake kumpelekea mchungaji Shirima, amefanya kazi ya utume, amepeleka ujumbe. Sasa tofauti ya mtume na mtu mwingine tutamwangalia sasa ambaye nataka kumzungumzia leo, anaitwa shahidi. Mtume wakati mwingine hajui ujumbe ulioko ndani. Hiyo ni aina nyingine ya mitume. Mitume wa kwanza kwa maneno ilikuwa inabidi asikilize, yani hakuna siri pale, ni neno kwa neno. Kwa hiyo yanatoka kwenye moyo wa yule anayeagiza kwenda kwa yule aliyeagizwa, ilikuwa ni lazima, hakuna siri, akasema vile vile. Lakini mtume pia anaweza kuwa ni mtu ambaye amebeba ujumbe, yeye hajui kilichomo. Haleluya! Sio kama mnanielewa. Wangapi mnanifuatilia? Sikilize vizuri, kuna mahali nakupeleka leo. Mahali ninapokupeleka wewe mwenyewe maisha yako hayatakuwa hivyo yalivyo, kwa sababu iko siri na kwenda kukuambia. Ukinifuatilia wewe mwenyewe binafsi, hapo mlio wengi mmekwama kwa sababu hamjijui nyinyi ni akina nani na Mungu alivyowathamanisha. Mkikifanya tu kile kitu, vitu vinaanza kutiki. Kwa sababu nimegundua mimi Mungu anafanya kazi kwa kanuni na taratibu na sheria na kanuni, hafanyi kazi kwa miujiza muda wote. Nimemgundua hivyo mimi Mungu kwa kuishi naye katika kutembea naye katika hizi siku zote. Kuna kipindi nilikuwa nataka muujiza kwenye kila kitu. Kila kitu nilikuwa nataka muujiza. Nikamgundua Mungu hafanyi kazi kwa miujiza. Ziko kanuni ukizijua, yani kila kitu ni kama kumwagilia mti. Mti ukimwagilia kuna kitu, Ukifuata ile kanuni kuna kitu mtu unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mitume au kuna message ambao wanapewa ujumbe hawajui kilichomo. Yaani ule ujumbe ndani yake umepewa bahasha na upeleka na unaufikisha, lakini yeye mwenyewe hajui. Na ngoja niwaambie, katika kipindi tulicho nacho wako wajumbe wa aina hiyo wengi sana wanaojaribu kubeba ujumbe wa Mungu, lakini wao kilichoko ndani, ile siri ya ndani hawaijui. Kuna watu wengi sana ambao leo wanaitwa ni watumishi, ni mitume, ni watumwa, ni wajumbe wa Mungu, lakini wamebeba bahasha imeandikwa jina la Shirima, message ndani wao binafsi hawaijui. Hamjanielewa nachokisema? Nimewaambia mitume wapo ambao walikuwa wanapewa ujumbe kwa maneno ya kutamkwa, kwa Kiingereza wanasema verbal words, maneno ya simulizi. Lakini kuna wajumbe au mitume. Jamani, mtume ni mjumbe, ni messenger. Msisikie hili neno likawatisha. Mtume inatokana na neno mtumwa. Kutumwa si ni kuagizwa? Au Kiswahili nyinyi hamuelewi nini? Si ni kutumwa? Messenger anabeba message. Naeleweka? Mtumwa ni mwagizwa, ni mjumbe, amebeba ujumbe. Tunaelewana hapo? Sasa narudia tena kwa sababu naona hamkunielewa. Mimi ni mwalimu, najua kama watu wameelewa hawajaelewa. Okay? Iko hivi. Zamani jumbe zote zilikuwa zinaenda kwa mtu kwenda kusimuliwa, hakukuwepo na maandishi. Sema asante Yesu. Maana sisi tunaishi kwenye kipindi ambacho kuna maagizo, kuna maandishi, kuna message, kuna simu, kuna nini, kuna vitu vingi. Enzi zile ilikuwa ni kwamba mtu lazima aambiwe kwa mdomo, halafu abebe ule ujumbe, anatembea nao kwenye moyo wake. Anaenda anamkalisha kiti, anasimulia neno kwa neno. Tukatoka pale tukaenda kwenye maandishi. Nikatoa mfano nikasema namna nyingine ya kuwa mjumbe au mtumwa, ninaandika barua, ninaiweka kwenye bahasha, ninakuita, nakwambia mpelekee Pastor Shirima. Wewe unakuwa ni mtumwa au ni mjumbe au ni messenger au ni mtume usiyejua ujumbe ulioko ndani ya barua. Wangapi mmenielewa hapo? Nikasema katika kipindi tulicho nacho, katika kizazi tulicho nacho, kumejitokeza hata mitume au wajumbe au watu wanaotumikia huyu Mungu wetu hawaijui message iliyoko ndani ya barua wanayoipeleka. Na ndio maana matokeo hayawezi kuwa yale yale. Anaelewa ni yule aliyefungua ile barua. Haleluya, haleluya. Sasa tutoke huko kwenye hicho kipindi. Yesu wakati anaongea na mitume anawaambia kwamba mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Maana mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa nani sasa? Sema mtakuwa. Jamani, mwanzo walikuwa ni mitume 10 na wangapi? Sasa wanaitwa nini? Kabla ya Roho Mtakatifu kuja waliitwa nani? Sikiliza, sihubiri kutoka hapo kama hamuelewi. Nikiona mmenielewa naendelea. Na mimi huwa nahubiri tuelewe, sihubiriki kufundisha. Nakomea hapo hapo nilipofikia naacha. Sikiliza, narudia tena kwa sababu kuna ujumbe wa kwako hapo unanisikiliza leo, ukiunasa vizuri unajikwamua. Haleluya. Iko hivi. Yesu aliwaita mitume 12. Wengi wao walikuwa ni wavuvi. Wengi wao walikuwa wavuvi. Walikuwa na shughuli zao hasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini mimi na Shirima ni marafiki? Kuna kitu tunafanana. Tunataka kumtumikia huyu Mungu huku tukipiga shughuli zetu wenyewe. Yesu utakukuta huko huko. Siku unasema sasa naomba muache kila kitu, lakini Kwa sababu Yesu hatumii watu wasio na shughuli zao wenyewe. Mimi siwaoni alimwita nani ambaye hakuwa na shughuli hapa. Kuna kipindi kanisa watu walikuwa walipunguzwa kazi kipindi cha Mwinyi, wengine mlikuwa hamjazaliwa. Walipopunguzwa kazi watu wakakimbilia kwenye Injili, wakaenda kujificha kule. Wametusumbua kweli hapa katikati hapa. Maana walienda kujificha kwenye kanisa. Alikuwa mkurugenzi mahali akapunguzwa. Alikuwa meneja mahali akapunguzwa, lakini alikuwa anampenda Yesu, akaamua kwenda kufungua kanisa. No. Yesu aliwaita watu ambao wana shughuli, wanajua uchungu wa kupiga kazi, wa kusimamia watu, wa kutoa maelekezo, wa kufuatilia. Hawa watu ndio Yesu wote alichukua wa hivyo. Mwambie jirani yako uwe na shughuli kabla Bwana hajakutumia. Haleluya. Alafu watu wanachukulia kwamba unajua, ukiitwa lazima sasa ujifunze tu wewe kuwepo kuwepo tu. Siku nyingine niliwaambia nitakuja niwafundishe kuitwa mtumishi wa Mungu wala sio, yani machoni mwa Mungu sio kama mnavyofikiria nyinyi. Kila aliyeokoka anaitwa ni mtumishi wa Mungu. Ishu anatumika wapi? Nikamwambia siku nyingine, Danieli akija hapa mkamwita Danieli nabii, atawashangaa, hilo jina alikuwa halijui. Danieli alikuwa ni mwikulu, chief of staff wa ikulu, ndo kilikuwa cheo kilimpeleka Babiloni, sio unabii. Akiwa kwenye shughuli zake huko akajikuta yeye anatumiwa kwenye huduma ya unabii. Sisi Wakristo ndo baadaye tukiangalia nyuma tunaona alikuwa nabii, lakini alikuwa ni mwikulu tu, lakini ana upako, anapiga kazi na yuko kwenye Biblia. Haleluya. Unaweza ukawa muuza chips tu, una genge tu, unauza mboga tu, lakini uko na yule Mungu wa Israeli uko naye. Watakuja baadaye wakuita, watakuita muuza mboga, wanasema yule mama aliyetumiwa na Mungu, yule kijana aliyekuwa na ili kwa kutofautisha na wengine ndio wanasema alikuwa na genge la chips mahali fulani, lakini wanasimulia kile cheo ambacho Mungu alikutumia. Haleluya, haleluya. Nirudi kwenye pointi yangu. Mitume wale 12 walikuwa wanaitwa mitume kwa sababu walikuwa wanatembea na Yesu ili awaagize. Wakaenda ikafika mahali akasema, siwaiti tena mitume, siwaiti tena watumwa. Ni neno lile lile, doulos, mtumwa, mtumishi, mtume, doulos. Siwaiti tena watumwa, bali nyinyi ni rafiki zangu. Kwa hiyo hapa anawaambia siku Roho Mtakatifu akija juu yenu, nyinyi hamui tu watumwa, hata kama mtaitwa watu mitume, nyinyi mnageuka mnakuwa mashahidi. Sasa nataka tuangalie shahidi ni nani. Mwambie jirani yako, chunga sana maneno. Na mwe mnafuatilia maana za maneno. Siku moja mke wangu akanishona na neno, ananiambia, lakini hili neno mke lilikuwa na maana gani? Kwa sababu Mungu alipoumba aliumba msaidizi, hili lilianzia wapi? Nikasema hili mke lina sound vizuri sana kwa sababu wanawake wengi walipomwasi Mungu akakataa kuitwa ni wasaidizi wa wanaume, na wenyewe wanataka wawe mabosi. Akasema hivi pasi si ilitengenezwa kwa ajili ya kunyosha nguo? Ndio maana inaitwa pasi. Wewe ukianza kuibadilisha pasi iwe ni kikaango cha kukangia chapati, umeharibu matumizi. Huko tusiende. Kwa hiyo yeye mke wangu ilikuwa tuje naye, lakini afya yake amejisikia vibaya, amekuwa anajisikia tangu jana vibaya. Hata leo alikuwa ameamka ajipanga tuje naye hapo, imeshindikana, tukamwambia basi yeye abaki. Tumekuja na familia yangu na watoto wangu. Siku moja mtamuona na yeye ana misimamo yake. Yaani ukimwambia tu yeye ni mke, anakuambia mimi ni msaidizi kabla sijawa mke. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ni kumsaidia mtu fulani ambako Mungu kanibandika. Hapo mtoi. Yaani nakuomba maandiko muonyeshe, yaani hapo mtoi. Umeona? Na ana misimamo yake. Kuna majukumu anakuambia hayo ni ya mwenyewe. Ya kwangu ni mengine.
Sio mwanamke mjinga mjinga, uko vizuri. Kwa hiyo anasimama tu kwenye maandiko, maana za maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anasema mtakuwa mashahidi. Mtakuwa mashahidi wangu siku Roho Mtakatifu akija, mtakuwa mashahidi wangu. Nataka niwaambie kanisa, kitu kinacholisumbua kanisa leo ni kwamba kanisa lina washirika, halina wanafunzi wa Yesu wala mashahidi wa Yesu. Maana za maneno. Hili neno washirika limetoka wapi? Hawa ni washirika wangu. Yesu aliwaambia wale, hata wale mashahidi waliambia, nendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa nani? Wanafunzi. Maana za maneno. Mkawafanye mataifa nani? Wanafunzi wa nani? Sio wa kwenu. Sio wa kwenu nyinyi mnaokwenda kuwafanya wanafunzi. Mnakwenda kuwafanya wanafunzi wangu mimi Yesu. Haleluya. Twende vizuri hapa. Sasa ngoja tumzungumzie shahidi ambaye baada ya Roho Mtakatifu. Hebu fungua Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Twende na maandiko kwanza. Kuna watu wengine tusipoyasoma hawaridhiki. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Nazo Biblia. Unaweza kusoma 12 mpaka 15.
Tasoma katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume 1:12 mpaka 15.
Ndiyo.
Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata walipoingia wakapanda arufani walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso,
Ndiyo. Endelea.
Bartholomayo na Mathayo, Yakobo na Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo.
Hawa wote
Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake.
ndio pamoja nao wali. Kitakachofanyika tu hii itafanywa upya, maombi yote yanaondoka, na haitakuwa hii Dar es Salaam ya hivi, haitakuwa hii. Maana inasema kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya zikishuka kutoka kwa Baba, maana mbingu za mwanzo na dunia ya kwanza zimekwisha kufanya nini? Kutoweka. Kwa hiyo hapa takuwa hapa, sisi tutarushwa tu sehemu hivi, tunarushwa cha, tunakaa pembeni kwanza, vitu vinajisolve hivyo, alafu tunarudi tata, tukirudi ni jiji. Kwa hiyo niwatamanishe wengine ambao hamjaokoka vizuri hapa. Sikiliza. Mimi namshukuru Mungu, hata katika dunia hii nimetembea miji mingi mikubwa duniani. Nimeona wengine hata Dar es Salaam hii hujawahi kuiona kwa ukiwa juu wewe uko chini. Yaani ukiwa juu yenyewe iko chini. Hujawahi kuiona Dar es Salaam ilivyo. Sasa kuna miji ndugu yangu ni nzuri kweli kweli, inapendeza. Kwa nikisoma Biblia inasema na mji ule ulikuwa na umbali wa square meter wa maili 1500 mraba kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba 1500. Sasa ziwe mraba. Ukuta wake ni mwangavu si kama nini, barabara zake ni za dhahabu. Ninaelewa maana yake, huo mji ukoje. Halafu Yesu anasema nimeenda kuandalia makao ili nitakapokuwepo mimi, ninyi pia mwepo pale. Kwa hiyo haka kabunjubunju haka sijui kanini huko vimijimiji hivi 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 vyote vitateketea, vyote havina maana, hivi ni takataka. Sasa tuchukulie tutaenda sisi katika ufalme wa Mungu. Kuna siku na ile sehemu utakayoenda kukaa inategemea ulipokuwa Bunju ulifanya nini.
Hapo sasa.
Unajua pia mnakosea, mnadhani mimi ni mradi nimedumbukia tu. Wewe acha akili.
Kivivu namna hiyo. Utakapoenda kukaa kule kule, Biblia inasema kuna watu watang'aa kama jua, hautakaa nao wewe kama wewe sio jua. Kuna wengine kama mwezi, Biblia inasema, na wengine kama nyota, na wengine watapona kama kwa moto. Tatu. Na watu wengine ni wagumu kusikia hiyo lugha. Karibisha. Ili kanisa lilikuwa bila crusade hata moja, hakukuwepo na redio za matangazo, hakukuwepo na social media, hakukuwepo na TV, hakukuwepo na kitu chochote. Usafiri bora kuliko mwingine wote ulikuwa ni namba 11, ilikuwa kutembea kwa mguu. Lakini kanisa liliongezeka kwa spidi sio ya kawaida, bila mhubiri mkubwa, bila nini. Na nataka nikwambie, ukianza haya mambo, chakula kile kina nguvu sana. Na siku nyingine nitakuja niwafundishe neno hili kuhusu chakula. Kuanzia Agano la Kale, vitu vyote vya maana vilifanyika kukiwepo na chakula. Siku hizi tumekuwa wachoyo sana siku hizi. Si kwa sababu ya ugumu wa maisha. Lilikuwa lifanyike agano bila chakula. Walikuwa wakitoa sadaka, Mungu anawaambia nendeni mkakae pale mfanye sherehe mbele za Bwana Mungu wenu, mle mfurahi na watoto wenu. Chakula, chakula, chakula. Kanisa la kwanza walifanya hivyo hivyo. Wakamega mkate, wakala chakula chao kwa furaha, nyumba kwa nyumba. Wakati wanafanya hivyo katika huo ushirika, kanisa likawa linaongezeka. Kwa hiyo nikwambie, huku mtaani huku kuna watu leo watakula mchana. Kwanza sasa hivi wameshakula pasi ndefu hiyo. Nimekunywa chai na wali wa jana na maharage, atakula jioni tena. Sasa mtu kama yule unamfahamu, labda wewe na rafiki yako mmuite tena nyumbani kwenu. Ukiwa na uwezo mwambie twende sehemu fulani tukale chips. Fanya naye urafiki. Uone sasa. Kila Jumapili mtaleta watu wapya hapa. Kila Jumapili. Kila Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi hatufanyi hivi kwa sababu sio mashahidi. Leo Bwana anataka akufanye wewe uwe shahidi kwa sababu ya kitu atakachokufanyia leo. Naomba mtu ambaye anataka kuwa shahidi, anataka awe na ushuhuda wa kusema mimi hiki Bwana alinifanyia. Kuanzia hiyo siku, naomba uje huku mbele. Unasema mimi nataka niwe shahidi mwaminifu kabisa. Nikikisema kitu sio nilikisikia. Bwana alinifanyia mimi mwenyewe swala langu fulani, nilimpelekea tangu ile siku Bwana akafanya. Unataka kuianza hiyo safari, naomba uje hapa mbele. Haleluya. Haijalishi hicho kitu ni nini. Inaweza ikawa ugonjwa, inaweza likawa deni, inaweza ikawa pango la nyumba. Hapa nyinyi, hata nyinyi waimbaji wala msiimbe kwanza. Inawezekana na nyinyi mna mahitaji kama hayo. Kwa hiyo nataka niruhusu hata nyinyi mnaweza kuja tu. Hiyo keyboard inaweza akatutosha kabisa. Nataka nisiwazuie labda kwa sababu mnahudumu. Mtu yeyote ambaye anasema nataka niujue ukuu wa Mungu mimi mwenyewe, ili nikiwa mashahidi ilinitokea mimi mwenyewe, njoo huku mbele. Anayejua ule wimbo unasema, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena. Anayejua aje tuongoze.
Niguse tena.
Pastor, wewe umesikia hapo wakanena? Endelea, endelea.
Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Na kuwapendeza, wa kuwapendeza. Siku hizi sisi hata tujulikane tuliokoka kama tuko. Mimi nampendeza Mungu, wewe nani?
Ya nani? Nikisoma hivi vitu nasema hivi, nani, nini kimetokea? Ukiwaambia watu leo kwamba tunataka kuwafikia watu, wanataka tufanye mamikutano makubwa. No, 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 my friend. Ni rahisi kama hivyo kula pilau nyumba kwa nyumba. Pilau mpaka leo lina nguvu na kueleza mpaka leo ukienda nyumba kwa nyumba. Wakati sisi tunachotakiwa sasa, hawa ni mashahidi, sio mitume, sio washirika. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kaa. Subiri, subiri. Simama. Nataka tujue idadi. Wakati hayo yametokea kanisa likawa na watu wangapi?
3,000.
Baada ya hayo mambo kutokea, kanisa likawa linakuwa siku kila sema. Nisomee Matendo ya Mitume sura ya 4, alafu tutamaliza masuala ya idadi, alafu nitamalizia kufundisha. Matendo ya Mitume sura ya 4
Mstari.
Mstari wa kwanza hadi wa 4. Twende vizuri, twende vizuri.
Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida na hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu.
Na
Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katikao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000.
waliosikia Hesabu ya waume ikawa ngapi sasa?
Kama 5,000.
Haya, twende 12, 120, 3,000.
120, 3,000, 5.
Sasa kwenye 5,000 ni wanaume tu. Wanawake mkihesabu na wanawake, na nataka nikueleze katika kuhesabu wanawake mara nyingi huwa ni mara moja na nusu ya wanaume. Hata hapo mkipiga hesabu wanaume mko wachache, wanawake wengi. Hesabu ziko hivyo tangu kuumbwa kwa ulimwengu, si ndio? Ukichanganya tu na wanawake ile idadi ni mara moja na nusu. Naomba kae. 12, 120, 3,000, zaidi ya 5,000 ndivyo inavyosema pale. Kwa Kiingereza inasema more than 5,000. Hapa kwa Kiswahili inasema takriban 5,000. Hivi makanisa 5,000 na hesabu yako mangapi? Halafu ikija kutokea na 5,000 ujue limedumu miaka 15, inaenda 20. Kuna shida mahala, kwa sababu tumetengeneza washirika, hatujatengeneza mashahidi ambao wanamjua vizuri Yesu na matendo yake na nguvu zake na miujiza yake, amewafanyia vitu binafsi. Nachojaribu kusema leo, nataka sasa tumwangalie shahidi. Shahidi ni mtu ambaye anakwenda kutoa maelezo ya kile moja kilimtokea yeye mwenyewe. Nisikize vizuri hapa, maana pana kuhusu sasa. Shahidi ni mtu ambaye anakwenda kutoa ushuhuda au maelezo kuhusu jambo ambalo moja limemtokea yeye mwenyewe binafsi, limemgusa kwa mwili wake. Mbili, ameliona kwa macho yake, alikuwepo. Tatu, alisikia yeye mwenyewe ile sauti kwa masikio yake. Jirani yako aliuawa, wamekuja kupeleleza, wakauliza majirani, ukasema mimi sikuona, lakini nilisikia mtu anapiga kelele. Ushahidi huo, ile sauti kabisa naweza nikaisikia ni kama ya mtu ambaye alikuwa anakabwa. Maelezo yanatengeneza picha. Shahidi huyo ni wa muhimu sana, kwa sababu ana kitu ambacho kimehusika na yeye moja kwa moja. Kuna aina za mashahidi. Mashahidi wazuri ambao wanasikilizwa sana katika kesi au katika kutoa haki ni wale ambao anakuambia kitu ambacho yeye mwenyewe kilimkuta, alikiona, alikisikia.
Alikuwepo kikitokea. Lakini kuna mashahidi wengine ambao ushahidi wao lazima wafuatilie, wachunguze. Kwa mfano, kesi nyingi ambazo zinapelekwa katika mahakama ambazo hazina ushahidi, yani hawakumkamata, hawakumuona mtu yeyote, inatumika upelelezi, ndio naita upelelezi wa polisi, bado wanatafuta ushahidi ili kesi iamriwe. Wangapi bado mnanifuatilia mpaka hapo? Sasa kuna watu wengi leo, mtumishi wa Mungu, katika mwili wa Kristo. Ndio maana kanisa halikui, ndio maana watu hawezi kushuhudia, ndio maana unaona watu wengi wameokoka, lakini huko nje hawasemi kitu chochote, hawamwambii mtu yeyote, hawawezi, kwa sababu wao binafsi huyu Mungu hajawahi kufanya kitu binafsi kwenye maisha yao wakamsemea kwa ujasiri. Ukiwaambia habari za uponyaji, hawajawahi kuponywa, hawana uhakika kama ni Mungu alishiriki au zilikuwa ni Panadol, hawajui. Ukiwaambia Mungu huwa anasaidia mtu ulikuwa ni fukara ukatoka kwenye umaskini wa hatari ukaishi kwenye maisha ya utoshelevu, hawajawahi kuona hicho kitu, kwa sababu wao wanasikiaga tu, haijawahi kuwatokea. Wakati najiandaa kuleta huu ujumbe, mtumishi wa Mungu, Mungu akaniambia kawaambie watu wangu, ninataka nijidhihirishe kwao, wanijue, wawe mashahidi. Hivi ninavyozungumza, naomba uandae kumchallenge Mungu. Naomba ujiandae kama unataka kuwa mashahidi, umwambie Mungu, nina kitu changu, nataka nikujue, niwe mashahidi, nikiongea nina mamlaka na hicho kitu. Wewe unakijua wewe mwenyewe, iwe pesa iwe nini, wewe jiandae mwenyewe. Nitakuita hapa kuja kukuombea, na mimi sihitaji, mimi ni mwalimu, sihitaji mpaka Bwana kaniambia. Leo nimeambiwa nitakuita hapa. Mimi nikikuita kukuombea, ujue hiyo imetoka mahali pake. Sihitaji, nafundishaga, natembea, muulize pastor. Lakini kanipa ujumbe maalum, anasema kuna watu huko unakoenda, ninataka nijidhihirishe, niwafanyie kitu ili hicho kitu wakikizungumzia wao wenyewe kiliwagusa. Huwezi kuwa shahidi. Wewe unazungumzia watu wanasimama hapa, unaona tu watu wanaongea, anasema mimi nilikuwa sina kitu chochote, nilikuwa maskini kabisa, lakini Bwana ameniinua. Wewe unakodoa macho tu unasema Inatokeaga wengine. Hujui kitu chochote, unaona kama ni maigizo. Huyu anayezungumza hapa ni mmoja wapo. Nimezaliwa katika familia maskini sana ya kawaida, na tumetunza pale kijijini kwetu, wanajua naweza nimefanya hivyo, uwe ushahidi kwamba kumbe unaweza ukaanza hovyo kabisa, halafu Yesu akiingia pale vitu vinafanyika. Na hiyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mimi sijali ni vitu gani viko pale, ni matakataka tu. Kwa nini mimi jiji langu, mimi naenda kuishi kwenye jiji la maana Bwana. Kule Yesu ameenda kutengeneza 2000, huko ndo unakutizamia haya mambo haya madogo madogo sana. Nyumba, gari, kitu gani hiyo wewe? Hujawahi kuona nini? Watu wanapata nyumba, wanapata gari, wanahangaika kweli. Takataka hii. Huu ni ushuhuda tu wa kumwonyesha Mungu kama anaweza akanifanyia hii, atanifanyia na huko alikoniambia. Yaani Yesu akisema nimeenda kuandalia makao na mtakuja mkae kwenye jiji linaitwa Yerusalemu mpya, mimi naelewa kwa sababu nina ushuhuda, hata hapa kafanya. Sasa wewe ukiambiwa jiji hapa lenyewe, ukiambiwa unaenda kukaa kwenye nyumba nzuri ambapo huelewi, mama sema mimi mwenyewe hata sielewi, maana hapa penyewe ngoma ngumu. Bwana anasema lazima uwe mashahidi. Sema amen. Ukisikia Yesu anaweza kukuponya ugonjwa wowote, hauamini na hauwezi kwenda kuhubiri kwa ujasiri, kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa nasikiaga. Lakini kikutokea mwenyewe, ulikuwa na ugonjwa ambao hauponyeki, madaktari wote wamesema haiwezekani, halafu kajiona Bwana amefanya, ukisimama kusema ni upako ule, ndugu yangu. Haleluya. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Nanyi mtakuwa mashahidi. Uchumi wa Tanzania hautii moyo sana, na ukiangalia vibaya unakata tamaa.
Zitatoka lini? Mtatoka lini? Kila dalili inaonyesha mambo yanazidi kuwa mabaya kila kukicha. Mimi ni mtu wa takwimu. Idadi ya vijana wasio na ajira katika hii nchi, katika kila watu 100 kuna idadi ya watu 91 hawana ajira. Katika vijana 100 wenye uwezo wa kufanya kazi ni watu 9 tu ndio wana ajira ya maana ya kwa na katika ajira kuna ajira ya kwenda kazini na kuna ajira ya maana. Maana kama unaenda kufanya shughuli zako alafu unachokipata hakitoshelezi mahitaji yako, hizo ni ajira za ajira inayoitwa ajira katika nchi zilizoendelea. Wanazihesabu zile ajira ambazo mtu anaenda kufanya.